Ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa chaneli hii ya Utume TV, karibu tena katika kipindi hiki cha pekee cha mafundisho ya Biblia, na tukiwa tunaendelea na masomo kuhusiana habari ya Mungu Mwana Yesu Kristo, tukiwa tumeshaangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na leo ni sehemu ya nne ambayo ni sehemu ya mwisho katika kumtafakari Mungu Mwana. Kumbuka mara mwisho sehemu ya tatu tulijifunza na tukaangalia asili mbili za Yesu Kristo au za Mungu Mwana. Tukaona Yesu ni Mungu halisi na tukaona Yesu pia ni mwanadamu halisi, lakini tukaona namna gani ambavyo kupitia ubinadamu wake angeweza kutenda dhambi, lakini kwa sababu ya uungu ulikuwa ndani yake, basi hakuweza kutenda dhambi. Aliweza kushinda na aliweza kushinda ili iweze kuwa mfano kwa wanadamu wote ambao wanamwamini yeye. Sasa karibu sana katika mwendelezo tena na kumalizia kumjifunza Mungu Mwana katika sehemu hii ya mwisho, ambapo tutaangalia muungano wa asili mbili, namna gani ambavyo huu muungano ulikuwepo, lakini pia tutaangalia vyeo vya huyu Mungu Mwana. Kabla tujaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu umetuweka hai mpaka sasa. Tamani tutafakari neno lako na tuweze kulielewa, hatimaye tuweze kuchumilia wokovu wako. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Muungano wa asili mbili. Mungu Mwana anao muungano wa asili mbili. Kama tulivyoona Mungu Mwana, yani Yesu Kristo ni Mungu halisi, lakini pia tukaona ni mwanadamu halisi. Hivyo nakwambia leo kwamba basi hizo asili zote zimeungana pasipokuwa tofauti. Hizo asili zote zimeungana, hazipo tofauti. Nafsi ya Yesu Kristo ina asili mbili, uungu na ubinadamu. Yeye ni Mungu mtu, lakini zingatia kuwa kufanyika mwili kulihusisha mwana wa Mungu wa milele kuvaa asili ya ubinadamu, sio mwanadamu Yesu kuchukua uungu. Uwe makini hapo unapokuwa tafakari habari ya Mungu kufanyika mwili au kutafakari habari ya asili hizi mbili kuwa pamoja katika Yesu. Na hivyo Kristo ni muungano kabisa wa asili mbili. Wingi unaoonekana katika Mungu wa utatu haupo katika Kristo. Na hivyo Biblia inamuelezea Yesu kuwa ni nafsi moja, sio mbili. Hiyo ndiyo maelezo ya Biblia. Na ndiyo maana unapoona ile Wagalatia 4:4 anavyoeleza kwamba Paulo anaeleza nafsi ya Kristo kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu aliyezaliwa na mwanamke, yani kama nafsi moja. Lakini unaposoma ile Wafilipi 2 na ile sura ya 6, Wafilipi 2 na mstari wa 6 na wa 7, anaeleza namna gani ambavyo alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Asili ya Kristo yeye yenye vipengele viwili haiundwi na uwezo wa kiungu wa kufikirika au mvuto uliojihusisha na ubinadamu wake. Hicho kitu hapana, bali Yohana anasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Naposoma Yohana 1:14, tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, umejaa neema na kweli. Kwa hiyo ulionekana kabisa. Ndio maana Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, Paulo aliandika, Mungu alimtuma mwanawe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi katika mwili. Hivyo hii tunaenda kuona kwamba huu mwili ulikuwa ni dhahiri, sio habari za kufikirika, ndugu yangu mfuatiliaji wangu. Lakini kulikuwa na mchanganyiko wa asili mbili, na unavyoona katika ile nyakati zingine Biblia inamuelezea mwana wa Mungu katika asili ya uungu, kwa mfano kama Yohana 3:13. Lakini pia Yesu Kristo alikuja na mwili, aliundwa, aliandaliwa, uliandaliwa kwa ajili yake. Naposoma Ibrania Mstari wa 5 kwamba kipindi ambapo alikuwa anakuja, basi mwili uliwekwa tayari kwa ajili yake. Alipofanyika mwili, Kristo hakukoma kuwa Mungu, wala uungu wake haukushuka daraja na kuwa binadamu. Yaani vyote vilienda kwa pamoja. Uungu uliendelea na haukushuka hata kidogo. Na ndio maana katika Wakolosai 2 na mstari wa 9 Paulo anasema katika yeye unakaa utimilifu wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Wakati aliposulubishwa, ubinadamu wake ndio uliokufa. Ukumbuke hapo msikilizaji wangu, sio uungu wake, kwa kuwa hilo haliwezekani. Mungu hafikiwi na mauti. Kwa hiyo alitwaa binadamu na hata alipokufa basi ubinadamu wake ndio ambao uliweza kufa. Lakini unaweza ukajiuliza, je, kuna umuhimu wowote wa muungano huu au mchanganyiko huu wa asili mbili hizi za uungu na ubinadamu? Faida ya kwanza ni habari ya kupatanisha mwanadamu na Mungu. Yote haya yalifanyika ili mwanadamu aweze kupatanishwa na Mungu mwenyewe. Unaposoma ile Petro wa pili na ile sura ya kwanza, Petro wa pili na ile sura ya kwanza na mstari wa 4, neno linasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo tuliweza kukirimiwa kupitia huyu Yesu Kristo. Lakini pia faida nyingine ya kuwa na muungano huu wa asili mbili, basi huu uliweza, Kristo alifunika uungu wake kwa vazi la ubinadamu, akiweka kando utukufu na ukuu wake wa mbinguni, ili wenye dhambi waweze kuishi mbele zake bila kuangamizwa. Hii ilikuwa ni faida ya pili. Kwa nini Mungu alikuja akazaliwa kama mwanadamu? Maana angekuja na ule utukufu, basi wenye dhambi wasingeweza kukaa naye, lakini aliweza kufanya hivyo ili aweze kuishi kwa ushindi. Ubinadamu wa Kristo pekee usingeweza kustahimili hila za shetani. Majaribu yote ambayo Yesu aliyashinda ni kwa sababu alikuwa na asili ya uungu pia. Wakolosai 2:9 tumelisoma, lilisema utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili ulikaa kwa Yesu Kristo, na hivyo uwezo wake wa kiungu ukiungana na ubinadamu ulipata ushindi usio na mpaka kwa ajili ya mwanadamu. Uzoefu wa Kristo wa kuishi kwa ushindi sio wake peke yake. Hakutumia uwezo ambao mwanadamu hawezi kutumia. Ndio maana Waefeso 3 na mstari wa 19 anasema maneno haya. Efeso 3 mstari wa 19 anasema, na kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo kupitia mfano wa Yesu basi wanadamu wanaweza kutimilika kwa kupitia mfano wake. Kwa uwezo wa Kristo tunaweza kupata njia ya kufikia uzima na utauwa. Vyote hivyo tunaweza tukavifikia. Kwa hiyo Yesu kupitia mchanganyiko huu wa asili mbili anatoa uwezo ule ambao kwa huo alishinda ili wote waweze kuwa na maisha ya ushindi. Hivyo kupitia, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu kamili, lakini aliweza kushinda majaribu yote na hakuna ambacho hakukipitia. Maanake ni kwamba vyote ambavyo tunavipitia katika maisha haya basi Yesu alivipitia. Hivyo kwa muunganiko wa uungu aliweza kushinda. Hivyo hata sisi anatualika kwamba tunapokuwa tunaungana na uungu basi tunaweza tukashinda dhambi. Lakini ndugu yangu, tuweze pia kuangalia vyeo vya Yesu Kristo. Vyeo ambavyo vilikuwa vinatumika katika Agano la Kale ni kama nabii, kuhani, mfalme. Hivi vilikuwa ni vya kipekee sana, lakini huyu Mungu Mwana alipokuja duniani aliweza kuvichukua. Kristo kama nabii anatutangazia mapenzi yake, alitutangazia mapenzi yake. Na hii unaposoma Kumbukumbu la Torati na ile sura 18 na mstari wa 18 anavyosema, mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wake wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayo mwamuru. Hivyo Yesu alipokuja mwenyewe alijitaja kama nabii. Unaposoma Luka 13 mstari wa 33 inadhihirisha hilo. Lakini pia huyu Mungu Mwana alivaa kofia ya kuhani, alivaa kofia ya kuhani ambaye alikuwa anatuwakilisha kwa Mungu na kumwakilisha Mungu kwetu. Hivi unapoangalia habari ya ukuhani, ukisoma kitabu cha Zaburi 110 na mstari wa Zaburi 110 mstari wa 4 anasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Huyu ndiye ambaye alikuja kwa mfano wa Melkizedek. Kristo hakuwa na uzao wa Haruni sawa na Melkizedek. Haki yake ya ukuhani aliipata kwa kuteuliwa na Mungu. Tusome Waebrania sura ya 5 na mstari wa 6 na wa 10. Tusome hapo. Waebrania sura ya 5 na mstari wa 6 na wa 10. Anasema kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki, mstari wa 10. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano Melkizedeki, kwa alikuja kuvaa kofia ya ukuhani. Lakini pia Kristo alivaa kofia ya ufalme. Kristo kama mfalme anatekeleza mamlaka iliyojaa neema ya Mungu juu ya watu wake. Mungu, unaposoma kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 19, Zaburi 103 mstari wa 19, unaona anasema ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ni dhahiri kuwa mwana wa Mungu kama moja nafsi za uungu anashiriki katika utawala huu wa Mungu juu ya uumbaji wake wote. Unaposoma ile Zaburi 45 na mstari wa 6 anaongelea kidogo pia kuhusu hilo. Zaburi sura ya 45, tusome pale 45 na mstari wa 6 anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Sasa ili uweze kujua kwamba huyu Mungu alikuwa anatajwa nafsi ipi, basi tusome Waebrania 1 na ile sura ya 8. Sura ya 8 na mstari wa 9 anasema, lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Mstari wa 9, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hiyo hii ni habari ya Yesu kuvaa kofia ya ufalme na hivyo jina la mfalme anaye kalia kiti cha enzi cha Daudi ni Bwana ni haki yetu. Tunaposoma Yeremia 23 na mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini huu ufalme wa Yesu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ufalme wa neema na ufalme wa utukufu. Huu ufalme wa neema ulitangazwa mara tu baada ya Yesu kuwa amekuja duniani. Tangazo la Yesu la Marko 1:15 naposema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, lilihusu moja kwa moja ufalme wa neema ambao ungezinduliwa kwa kifo chake. Na huu ufalme watu wanaingia kupitia kuzaliwa mara ya pili. Yohana 3:5 anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anapokuwa amezaliwa hivyo anaingia katika ufalme wa neema. Huu haudhihirishi kwa maonesho ya nje, bali ni kwa matokeo yake juu ya mioyo ya waumini. Kwa hiyo watu wanapomwamini Yesu basi wanakuwa katika ufalme huu wa neema. Wakati wa kuingia kwake Yerusalemu, unapoona Yesu katika ile Mathayo 21 mstari wa 8, Shangwe ilienea kwa watu wengi, walitandaza nguo zao njiani ziwe zulia za kifalme, walikata matawi ya mitende na kupaza sauti ambayo walisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Walikuwa wanamkaribisha kama mfalme. Na hivyo ufalme huu wa neema uliweza kudhihirishwa kwa njia ya kifo pale msalabani aliposema imekwisha. Basi kila yeyote ambaye anamwamini Yesu anaingia katika ufalme wa neema. Lakini pia kuna ufalme wa utukufu ambao sasa hii katika ile Mathayo 24 mstari wa 27, mstari wa 30 na mstari wa 31 inaeleza namna gani ambavyo ufalme wa utukufu utaanzishwa na matukio ya kutisha wakati wa kurudi kwa Kristo baada ya hukumu, wakati kazi ya upatanisho wa mwana wa Adamu katika patakatifu pa mbinguni itakapokwisha, ambapo Danieli 7 mstari wa 9, wa 10 na wa 14 anaeleza mkuu wa siku ambaye ni Mungu Baba atampatia mamlaka na utukufu na ufalme. Ndipo ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watautumikia na kumtii. Kwa hiyo huu ndio ufalme ambao hatimaye kwa kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wetu tunaweza kuwa raia wa ufalme wake wa neema leo na wa ufalme wa utukufu atakapokuja mara ya pili. Na hivyo tunapomalizia sehemu hii, sikiza maneno haya ndugu yangu. Mbele yetu kuna fursa nyingi zisizokuwa na mpaka. Maisha anayotoa Kristo sio maisha yaliyojawa na kushindwa na matumaini na ndoto za hapa na pale, bali ni maisha ya kukua, maisha ambayo ni safari ya mafanikio na Mwokozi. Ni maisha ambayo huonesha upendo, furaha, amani, uvumilivu, ukarimu, wema, uaminifu, upole na kujitawala, kama ambavyo Galatia 5 mstari 22 na 23 inaeleza mambo ambayo ni matunda ya uhusiano unaotolewa na Yesu kwa watu wanaotoa maisha kwake. Bwana akubariki sana. Nikukaribishe sana katika kipindi kijacho ambacho tutaangalia sasa Mungu Roho Mtakatifu. Karibu kwa ombi. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutufundisha wakati huu somo la pekee la Mungu Mwana sehemu ya 4. Katujalie tuweze kuelewa namna gani ambavyo neno lako linafunua kuhusiana na habari.